Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa, ambaye nimekuwa hapa kwa muda huu kabisa, ambayo tumekuwa hapa kwenye uwanja wetu wa mapambano kabisa, ha? Tukiwatakia magharibi njema, hmm? Magharibi njema kabisa. Mmekuwa namna gani katika saa hizi, kwa punde hizi za magharibi kabisa, mmetangaza nini na mmekuwa namna gani huko Bukavu? Pale Bukavu kabisa tunasema jambo kwenu, watoto wa Kwesanse, watoto wa Jesan Major Vangu, tunawatakia amani ya Kristo kabisa kuwa pamoja nanyi na mambo yote itakuwa mzuri. Tunaanza na habari za Joseph Kabila. Amerika ina sanctionne Joseph Kabila mu niveau moya ya yulu sana, donc inampatia embargo mu kila kitu, donc inatosha mahusiano yake na Amerika, donc kila kitu kyote, kuuza maarmes ama ku banque, kutuma franga kumikono ya Joseph Kabila inakuwa nguvu kabisa, sababu bana bloquer compte yake kwa hii wakati ambao tuko tumeongea hapa kabisa. Amerika inafanya kitu ya maana sana ambayo tulikuwa tumetarajia kabisa, sanction kwa Joseph Kabila. Donc ni kusema Kazembere anapata tena cha mtema kuni leo kabisa. Ye mwenyewe anaenda mbele ya media anasema ya kwamba ile sanction iko injustifiée, donc ni sanction yenye Amerika inapana bila kuwaza. Njo Amerika inamuuliza sasa, vraiment kama ni mzuri unasema vile, lakini utuambie basi kama ile maarmes yenye uko nauza ni za kwenda wapi? Hmm? Kama uko nazituma Mkongo juu ya kupiganisha maadui wa Kongo ama uko nazituma juu ya kitu gani? Anapata haya. Mm. Antuka tunasema kabisa ni kitu ya maana sana ambayo Amerika inafanya. Déjà hii ni sanction ya mzuri sana donc kila kitu kyote kiko kinaendeka vizuri sana katika uwanja wa diplomasia. Hmm? Uwanja wa kidiplomasia kabisa ni hatari kabisa. Arrivée des délégations de VDP à Lunyansenge dans le territoire de Lubero après avoir traversé plusieurs zones récemment abandonnées par les M23. Hein? La délégation de VDP Wazalendo conduite par le général autoproclamé Germain Mayani poursuit une mission d'inspection sur les axes Kipepe, Vukununu et Taliaha. Majina ziko Kongo kabisa. Selon les cellules de communication de VDP, cette tournée visait à évaluer les opérations menées sur le terrain, renforcer les morales des combattants et consolider la collaboration entre les FARDC et les VDP à la population civile. Kama vile mnajua kabisa M25 na M23, nilikuwa nimesema M25, M23 imeonesha kabisa ya kwamba wamepigwa huku Lubero na kutoka maeneo mbalimbali na wamekamatwa katika maeneo mbalimbali, hata maposition zao zimekamatiwa nyingi sana huku ngambo za Lubero. Njo ndugu yetu Germain Mayani huyu ni général autoproclamé, donc ni kusema ni général autoproclamé Mayani amefunyaga kabisa udongo huu wa Lubero kwenda kuangalia kisigisi mambo inaendelea huku ya VDP ama ya wazalendo. Na hapa kabisa hii ni mission yenye ambao wanaenda ndani ya kuangalia bimefikia wapi. Bimefikia wapi. Qui est Edouard Mwangachuchu? Edouard Mwa Izi Mwangachuchu Une personne est tombée comme une cheveux dans la coupe. Edouard Mwangachuchu, ancien conseiller financier du gouverneur du Nord Kivu, Moto Mupenda. Il quittait la RDC à l'entrée de la AFDL pour les États-Unis. Il est retourné au Congo en 2004. L'homme est connu grâce à l'exploitation des minerais, notamment de les Colombo, tantalite, coltan et coltan dans les Masisi et qu'ils vendent à Kigali. Très réservé, Edouard Mwangachuchu est une animal politique qui alliait séduction et fausse modestie dans ses relations humaines. Il ne fait rien, ne donne rien sans en tirer des bénéfices politiques. Et il est parmi les personnes qui ont préparé l'entrée de l'AFDL à Goma 1996. Edouard Mwangachuchu, mnamjua nyinyi wote, huyu ni alikuwa député, alikuwa député national hapa mu niveau ya Goma, lakini alikuwa Rwandais ambaye kabisa alikuwa pro Rwanda na alikuwa mchimbaji wa majiwe ya ndani ya udongo wetu, akiwa pro Rwanda kwa mkono wa Kabila Joseph, na huyu alikuwa main droite ambayo alikuwa amechimbia Joseph Kabila majiwe ili kwamba apate kumuinisha na kuzituma Rwanda. Mwangachuchu sasa amefungwa na amekuwa huko kabisa, na alikuwa ametumika na James Kabarebe akikuwa pamoja na Bosco Ntaganda pamoja na Laurent Nkunda, aidé par James Kabarebe. Et il est prend le président du CNDP, alikuwa tena mu CNDP, alikuwa comme mmoja mu président wa CNDP, militaire, politique ya kisoda na kipolitike. La mission lui confiée est celle de désintégration des CNDP et la neutralisation de Laurent Nkunda. Donc Mwangachuchu alikuwa katika maeneo ile na alikuwa akitumika pamoja na Bosco Ntaganda, Laurent Nkunda, Mutebutsi na wengine wote kabisa. Ndugu zangu wapendwa, nikiwaambia kama kila kitu kyote kiko kinaenda na kuwa wazi. Kwa sasa Mwangachuchu amepatikana katika gereza huko Kinshasa akifungwa kwa ajili ya kuona pesa ambayo na oro ambayo alikuwa ametuma huko Kigali kabisa. Kongo imemfunga vizuri sana, na hapa ni kitu ya lazima sasa. Mwangachuchu ilikuwa imesemekana kama alikufia mu prison ya Makala, lakini selon masources zingine zenye ziko zinasema, banasema kama Mwangachuchu hajakufa, angali hai, angali mzima. Alors hatuyajua kama mambo imejikamata namuna gani kabisa. Ndugu zangu, tunaenda tu katika uwanja wetu wa mapambano, tukisha kuambia kwa ajili ya Edouard Mwangachuchu, tunaenda kuwaambia kwa ajili ya mapambano ambayo iko, tunaenda kuwaambia katika huku ngambo za Lwiro ambapo kabisa huku kabisa mapambano imekuwa mazito kabisa. Kwa wale ambao wajue Lwiro, Lwiro ni katika mji wa Bukavu, iko katika mtaa wa Kabare. Kabare njo kwenye Lwiro iko kabisa.
Na leo asubuhi tangu 8h du matin njo masasi ilianza mpaka sasa hivi. Watoto ambao walikuwa naenda kumasomo panda 8h walikuwa wote wako chini kabisa, na walimu wao walikosa hata vya kufanya. C'est-à-dire que watoto walilala chini kwa ajili ya masasi ilikuwa mingi, ilikuwa mingi sana. Na hapa kabisa, wandugu zangu, niwaambie kama mapambano inaendelea hadi muda huu. Kwa saa ya saa 8 mapambano ilikata, donc ilikata, haikupiga tena, wanafunzi wakarudi manyumbani, lakini kupitia masasi ile watu watano njo wameacha uzima kwa mchana wa leo huku Lwiro. Na hapa kabisa, unajua Lwiro njo kuko ile banaita akiba ya kutizamia, akiba ya kutizamia ya Parc National ya Kahuzi-Biega. Hapa kabisa wagaoko walikuwaka walishavamia huku kote, na sasa leo watoto wa mama wanapiga position zabo zote, donc ni kusema bitu biko matata kabisa. Bitu biko matata kabisa, ndugu zangu kabisa, ni vitu yenye inaomba kuelewa tu kama watoto wa mama wako wanafanya kazi kabisa. Donc huku Lwiro kabisa kulishinda masasi mpaka sasa hivi mambo haiyakuwa vizuri, sababu tuko tunaongea na watu ambao wanakuwa miti, ambao wanakuwa na kule machivanga kule, banatuambia kabisa Lwiro bitu binachanga, mambo inakuwa mambo kabisa huko kabisa adui iko napata kabisa fundisho la akiba. Watu wa Bukavu wako wanaona magari nyingi sana kutoka huko Lwiro, ziko zinakuya nyingi sana za waaskari wa M23 ambao kabisa wako wanapata bila kuchoka kabisa. Kabisa wako wanapata kabisa cha mtema kuni. Donc kwa sasa leo biko banakuya hata mchana, gari zinayala damu na vumbi ya hatari sana, wanafunika hema. Ile ambulance ambayo inaendaka kutwala mizoga ilikuya kutwala mizoga pale Lwiro plutôt, pale Lwiro, na hapa kabisa bitu iko utamu sana. Muje muone, mwangalie, muje muone, mwangalie. Si mulisema, si mulisema wazalendo hawawezake, si wanaonesha, si wanaonesha mfano ya sasa. Nyie wenye mulikuwa munasema, oh, bazashu, watoto ya mama hawaweze. Sasa mukuye muangalie sasa bitu yenye biko binafanyika sasa huku Lwiro mu côté ya Kabare. Ku Kabare huku bitu yenye biko binafanyika, ewane, si vya kusema, ni vya kunyamanza. Donc bitu yenye biko nafanyika mu côté ya Kabare kwa muda huu, en tout cas, mwi mchana Kabare banatutia moyo sana. Donc tunasema vraiment courage batoto ya mama, courage bandugu yetu, muendelee kupiga adui mpaka mwisho, mpaka adui atetemeke, aone kama Kongo ilizala banaume bwana. Tunashukuru sana watu ambao waligangia Bagahoko mchana hapa ku nani, ku La Voix du Zaïre. Hapa ku La Voix du Congo, pale Muungu pale kwa pembeni kwenye kulikuwa ka antenne pale kuma nani ya kuma mbao pale. Bitu gani vilipitikana ku La Voix leo? Acha niwaambie, tuko tunaongea ukweli, tunawapatia ukweli yote ya vitu vyenye bilipitikana ku La Voix. Ku La Voix du Congo. Gahoko aliona mvula kunanyesha, sasa bamotare banashimama biko banaegama mvua. Ewana, kenye kilipitikana ni nini? Gahoko ule anakuya kamata motare pale ku La Voix. Oh, muna parkinge mubaya, tunabeba moto. Njo bamotare bakasema hapana, inakuwa mingi sasa, inakuwa sana. Hivi ndio vitu tuko tunapenda sasa.
Ndio walimwambia amubebe hii moto maraba, amutabeba moto. Gaoko anaanza lalamika, banaambia ukitaka tulalamikie Corneille Nangaa Kigali, wala mulalamikie wapi, amutabeba moto. Akazania se ni blague. Bakamwambia sasa bienu binaisha leo, bakampatia na message bakamwambia bienu binaisha. Mina bambiaka kila siku kama aba basoda ya M23 haiko basoda ya Kongo, jua kuna siku tushabaita basoda ya Kongo, tunabaitaka tu ni basoda ya M23. M23 haiko inchi, haiko hata mouvement, ni bale bale tu. Njo mina kwambia balionesha kama film haikuwake nini, haikuwake bongo. Njo bakamupiga ule kiana ule wa M23 akakimbia, wenzake wakakia kumkamata na njo bakaenda, lakini vitu vilikuwa matata kabisa, vitu vilikuwa matata kabisa. Tunataka vijana wa Bukavu wachoke, wasirike, eh? Bakisirika hivi vitu itaisha. Mimi niko kwambia vijana wa Bukavu wakisirika tu wanavala magunia, hii vitu vyote vitakuwa mwisho, vitaisha na biko nafika mwisho. Mwisho ni nini? Mwisho ni vijana kushimama kupigania nchi yao kwa wazi. Kama watapiga masasi, bapige masasi, itaisha, na itakapoisha tutawakamata na mikono, ile ndio inabakia tu. Leo samedi le 2, masasi ililia tena huku ma 10 ililia kule ngambo ya Lugushwa tena. Donc zilikuwa zinapigwa sana saa ma 10 ya leo, zinashinda kabisa ya siku ingine yote ambayo gisi ilikuwa inalia. Donc ni kusema mambo ilikuwa namna gani kule, ni kusema bazalendo njo benye balipigana kabisa na FARDC kule ngambo za Lugushwa, na wazalendo wawili walikufa na wa FARDC wa sita walilumia. Na hapa kabisa ni huku ngambo za Mapale huku njo kwenye banaume balipigania huku ngambo ya Lugushwa, balumia kumigulu ayaya, balilumia kabisa huku ngambo ya carrière ya D18 njo balipigania kule kabisa, kule ku D18 kule. Unaona kama ni problème yenye iko très sérieux kabisa, na hii kabisa inakuwa ni matata. Territoire de Kabare, nous sommes toujours à Lwiro. C'est samedi et des élèves qui sont dans les classes sont tombés dans une embuscade suite au combat entre les Wazalendo et M23. Donc ba élèves baliendelea kuingia kabisa, wakalala chini juu hakuna vya kufanya, masasi ilikuwa mingi, na hapa kabisa kila kitu chote kiko bien. Ndugu zangu, unaweza kuponda subscribe, unafanya subscribe, s'abonner, unafanya like kwa wingi ili kwamba tupate kupandisha chaîne yetu. Like kabisa na mambo yote itakuwa mzuri sana. Leo samedi ma 8h njo masasi ilikuwa inalia Lwiro entre les Wazalendo et M23 kabisa, ilikuwa ni hatari kabisa. Huku ni Kabare kabisa, ni mtaa wa Kabare. Kalehe, tunaenda kungambo za Kalehe, les combats poursuivre, hein. C'est samedi le 2 mai, le 2, hein, Kaharawe, hein, Kivoka njo kwenye masasi ilikuwa inalia Karahawe na Kivoka entre les Wazalendo et M23 dans le groupement de Ziralo. Kule njo kwenye maboro zilikuwa zinalilia kabisa. Uvira jana vendredi, rivière Kalimabenge iliacha rage. Fata histoire hiyo, huyo fille ule fille jina yake ni Sara, naye ni victime. Fata histoire, alienda fula kule ku rivière. Aha, rivière ili Varie ikavimba, bakatoka mumai, njo sasa akaona kuko manguo yenye aliacha kumajiwe, njo akapenda aende kuzikamata, njo mai ikamushinda force, njo akaenda kabisa. Tunasikia kama alikufa kabisa huyu Sara, ilikuwa ni siku yake ile, ndio mimi ndeza sema ilikuwa ni siku yake. Benzake balitoka mumai, balitoka mufregi ya Kalimabenge bakaenda, yeye akaona manguo akarudia, njo akakufa. Donc ni kusema Sara alikufia mumai na wengine walipona. Mungu awabariki. Ni mie wenu Kolomboka, usisahau kuponda subscribe bwana, ponda subscribe kwa wingi, musubscribe ba mingi sana na mwangalie video yetu muimalize. Asante sana.